Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati mwingine tena na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 12, ni tarehe ambayo ni ya ushindi, ushindi kwangu mimi, kwa maana huu tunajua kabisa wote ni mwezi wa shukrani, ni mwezi wa kumshukuru Mungu, Mungu ambaye ametuwezesha kutulinda tangia Januari mpaka hii leo. Kwa hiyo ni mwezi ambao nataka nikukumbushe na wewe ndugu yangu kwamba inakupasa kuweza kumshukuru Mungu, sio Mungu tu peke yake, lakini kumbuka kwamba Mungu alitumia wanadamu pia katika kuweza kukufikisha hapo ulipo. Kwa hiyo katika kumshukuru Mungu, kumbuka pia kuwashukuru pia na wale ambao wamekuwezesha kufika katika mahala hapo. Na mimi leo katika kurudi katika kushukuru katika mwezi huu wa 12, nina sehemu za kuweza kushukuru, ikiwa ni pamoja na kumshukuru Mungu Baba wa mbinguni katika jina la Kristo Yesu, lakini pia kushukuru kundi jingine ambalo kundi la ndugu, jamaa na marafiki ambao ni wengi kwa ujumla wao, ambao wameweza kusaidia kutumika na Mwenyezi Mungu katika kuwa wao mkono wa kuweza kufika hapa nilipofika mpaka hii leo. Pendwa, upande wangu kwa kweli leo ni siku ya kipekee na ni siku ya furaha sana kwa kuweza hata kutoa neno la kuweza kumshukuru Mungu kwa kuwa ni yapata miaka 2 sasa ambapo kwa kweli nimekuwa nikipita katika changamoto kubwa sana ya kimaisha ambayo naamini katika ile bonde la uvuli wa mauti ambayo nilikuwa nikipitia ni ipo ushuhuda kwa ajili ya kuweza kumuinua mtu mwingine, hasa atakapoweza kusikia maneno haya na mengine zaidi, ambapo tutakuwa tukizidi kuongea na kuweza kufundishana. Kiukweli kama singalikuwa Mungu, sijui kama leo hii ningekuwa hapa nilipokuwepo, na sijui kama leo hii ningeweza kuwa mzima na hai namna hii. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa katika miaka 2 ambapo Mungu ameweza kunipitisha katika kipindi ambacho kigumu sana katika maisha yangu haijapata kutokea, nimeweza kumwona Mungu sio kwa kusimuliwa. Unajua, wengi tunamuona Mungu kwa kusimuliwa kwamba Mungu alifanya haya kwa babu zetu, Mungu alifanya haya kwa baadhi ya ndugu zetu, na inafikia sehemu ambapo watu hata wanaweza kusema kwamba hata miujiza na kazi ambazo Mungu zinafanyika sasa hivi nyingi zinaonekana kama ni fake, lakini utaweza kuongea hilo neno kama wewe hujaweza kumjua Mungu wa kweli na hayajakutokea na hayajakukuta. Hapo unaweza ukaongea hayo maneno ambayo wengine wa mtaani wanayaongea. Sikatai kuna miujiza ambayo ni feki inaendelea, lakini mimi sijawahi kukutana nayo. Mimi niliyoweza kukutana nayo ni miujiza ambayo ni ya kweli na hakika, ambayo Mungu mwenyewe nimemuona kabisa akitenda mambo na akifanya katika maisha yangu. Ninaposema kumuona Mungu kwa macho na kuweza kumuona Mungu akifanya kabisa, yani nime experience the power of God kwa uhalisia, ukweli na uhakika kabisa, kitu ambacho kinanipa ujasiri wa kusimama mbele yako leo hii na kuweza kuongea maneno haya kwamba namshukuru Mungu kwa maana ni yeye ndiye aliyefanya mpaka hii leo hii mimi naiona, mpaka hii leo mimi nakuwa mhai na nakuwa mzima, si vinginevyo. Katika miaka 2 kuna before and after katika maisha, na katika before and after ambapo nimepita katika kipindi ambacho katika Biblia ukisoma katika Waebrania 12 hivi ukianzia kwenye mstari wa 6 hivi na kuendelea, utaona maandiko yakikwambia kwamba Mungu huwarudi wale wapendao. Na ukisoma pale katika ile Waebrania ukashuka chini katika hiyo 12 mstari wa 6 kushuka chini, Utakuta mafundisho ambayo yanaonyesha namna gani kama baba, hata wewe kama baba au kama mzazi kwa mtoto yule unayempenda, kwa kweli lazima utamwadhibu, na tunaposema kumrudi, manake ni kumfundisha, sio kumuumiza wala kuweza kumfanyia ubaya. Hapana, ni vile namna ambavyo unataka mtoto aende sawasawa na maadili na mafundisho ya kwako, na vile unapotaka akakuwakilishe namna gani ya vile ambavyo wewe kama baba upo, kwa sababu anatumia jina lako. Namshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kunifundisha, ameniamini na kuweza kunipitisha katika hicho kipindi, naweza kunipitisha katika kipindi cha bonde la uvuli wa mauti. Bwana kweli ni mchungaji wangu, sasa naweza nikasema kwa sababu kipindi kilikuwa ni kigumu mno, na nimemuona Bwana akifanya mengi mengi sana katika maisha yangu. Nimemuona Bwana ambapo ameweza kuniponya ugonjwa. Nimemuona Bwana ambapo aliweza kuniponya. Nilikuwa nikitembea na beti mgongoni kwa sababu ya tatizo la mgongo, lakini niliponywa. Nimemuona Bwana akinitetea katika kifo. Kuna kipindi nilipata ataki ambayo sio ya kawaida zaidi ya mara tatu, na hii ya tatu ndio ilikuwa mbaya zaidi, ambapo shangaa kilikuwa ni kitu cha ajabu, ambapo nilianguka tu na nikawa niko hoi, nikabebwa nikapelekwa hospitalini. Lakini nilipofika hospitalini watabibu wanapima, nakumbuka kakangu alinichukua akanikimbiza hospitali, lakini watabibu wanapima wanaangalia, lakini hawakuona ugonjwa wowote, hawakuona kitu chochote kile. Kwa kweli mimi mwenyewe na ambao walinisaidia katika lile tukio hawakuelewa kilichokuwa kinaendelea katika lile eneo, lakini naamini ya kwamba yote ilikuwa ni kusudi la Mungu la kuweza kuonyesha kwamba yeye anaweza yote. Siku ile ilikuwa ni mbaya, sijapata kuona, kwa sababu mwili ulikufa ganzi na uliisha kabisa, sioni kitu chochote, lakini mwili ulikufa ganzi, uliisha kabisa, siwezi kupumua, siwezi kunyanyua kiungo chochote kile cha mwili wangu, kilichokuwa kimebakia ni mdomo tu, na it was a bad thing, sikupata kuona, ila nilipobebwa nimepelekwa hospitali, nimepigwa drip pale. Cha ajabu ya kwamba nilipumzika tu, kitendo cha kulala na kuamka nikawa mzima, na nashukuru Mungu. Kulikuwa kuna mgonjwa mwingine alikuwa yuko pale pembeni ambaye naye alikuwa amekuja amelazwa, alikuwa yuko katika hali mbaya sana. Ilikuwa ni kitu cha ajabu hata kwa manesi wa pale katika ile hospitali, kwa sababu mara tu baada ya mimi kumwombea yule mgonjwa na kumwongoza sala ya toba, mimi nilipona na nikainuka nikawa mzima, na hata wale waliokuwa wananihudumia walishangaa, kwa sababu kilikuwa ni kitu cha ajabu ambacho sio cha kawaida. Mimi kumwombea yule mzee pale ambaye alikuwa hajiwezi kabisa, nikamuongoza sala ya toba na mimi kuinuka nikawa mzima na kuendelea na maisha yangu. Hiyo ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, lakini kulikuwa kuna roho fulani ya attack ya mbaya sana, ilikuwa ni ya mauti, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kunisaidia na aliniokoa katika hilo. And that another time ilikuwa ni time ya corona ambayo na yenyewe ilikuwa attack vibaya mno, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kuniokoa katika hiyo. Another time ilikuwa ni ajali mbaya sana ambayo ilitokea pale Kibaha, ambayo na yenyewe ilikuwa ni mbaya, ilikuwa ni karibia tupotee, lakini ilikuwa ni kitu cha ajabu ambapo Mungu alituma malaika zake wawili, ambayo tulikuwa wakati nasafiri siku hiyo, nilikuwa njiani tu nikasema niwapakie watu fulani, walikuwa wawili, walikuwa dada fulani wawili, mmoja alikuwa Muislamu safi, mmoja alikuwa ni Mkristo mlokole safi sana. Na katika nikiwa barabarani nilipofika Morogoro, kuna kitu fulani kiliniingia, nilitumwa shambulizi fulani kwangu. Nikiwa niko na gari yangu nilisikia kama kuchanganyikiwa na kitu fulani kiliniingia. Baada ya hapo nikawa siwezi kuendesha tena gari, lakini nikitoa gari pembeni na kuwa mzima, nikiingiza gari barabarani mwili unakufa ganzi. Ni kitu cha ajabu. Nilimpigia rafiki yangu fulani Morogoro pale, akanitafutia dereva akaniletea pale, nilikuwa na safari ya kwenda Dar es Salaam. Nikalala usingizi, yule dereva akiwa anaendesha. Tulipofika eneo la karibia na Baobab pale, tunashuka chini kwa Matias, gari ilipata ajali mbaya sana, na kweli ilikuwa kama singekuwa Mungu na yenyewe pia ilikuwa ni kitu kibaya sana kilitokea. Nashukuru Mungu, wale watu wawili ambao tulikuwa tumewapakia nyuma, tulishangaa kitu cha ajabu. Sijua kama nimewapakia kama ni watu wa Wana watu wa imani kali ya Kikristo na mwingine ya Kiislamu, na kila mmoja alisali kwa sala yake pale. Lakini cha ajabu, mara baada ya kuweza kutoka kwenye ile gari, kwa sababu ilienda kwenye korongo, baada ya kutoka kwenye ile ajali, wale watu walipotea, hatukuwahi kuwaona mpaka leo. Kwa hiyo naamini ya kwamba Mungu alituma malaika yake kwa ajili ya kuweza kunilinda. Kwa hiyo that is the wonderful thing ambazo nimeweza kumuona Mungu katika hali ya kawaida, lakini mtu ukiangalia hivi unaweza ukasema kwamba da, kwa kweli huyu Mungu yuko mbali. Hapana, Mungu yuko karibu sana na wewe kuliko unavyoelewa. Ni namna ya wewe ambavyo unaweza kumfikia. Namuona Mungu katika mambo mengi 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 sana. Ukija katika ishu za kiuchumi, ndio usiseme, kwa sababu mimi ni katika miaka 2 ambayo nakwambia nimepita kwenye changamoto, ni na before na after, ambayo before ni kwamba kabla ya kuingia kwenye hiyo changamoto nakumbuka mwaka 2023, kabla sijaingia kwenye hizo changamoto nilikuwa bilionea, sio milionea bali ni bilionea, na ni drop kutoka kwenye bilionea na kuingia kwenye umaskini wa kuomba, ambapo nilikuwa ombaomba, ambapo baadaye ilikuwa ni mbaya na ilikuwa pia inakera hata watu wengine. Kwa kweli nauchukia umaskini kuliko kitu kingine chochote katika maisha yangu, kwa sababu nilipita katika hali ya kuombaomba na kuomba na kuomba na yani unaomba mpaka unaangalia, unapitia ile phone yako, unaangalia mtu mmoja mmoja, unarudia tena unaomba, yani kuomba yeye mwenyewe 5,000, kama kukopa unakopa kweli kweli. Ilikuwa ni hali mbaya sana, ifikia sehemu mpaka tunapiga debe stendi kwa ajili ya kuweza kujitafutia riziki. Mtu ambaye nilikuwa ni mkurugenzi, nilikuwa ni CEO, nilikuwa ni meneja na nilikuwa ni tajiri bilionea, kutoka kwenye utajiri mpaka kwenda kwenye kupiga debe ili kuweza kupata riziki ya kuweza kuwapa familia nyumbani. Kwa hiyo Mungu alinitetea katika hiyo hali, lakini katika ubilionea, kutoka kwenye ubilionea niliokuwa nao na kushuka kuingia kwenye umaskini, Mungu alinifundisha kitu kikubwa sana ambacho nilichonifundisha ilikuwa ni unyenyekevu. Before ya hapo nilikuwa na kiburi, pamoja na kwamba Mungu alikuwa ananitetea. Kwa hiyo nilikuwa na kiburi kile cha kwamba Mungu ananisaidia, kwa sababu sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji tangia hapo, kwa sababu mafanikio yangu hayajawahi kutokea kwenye ushirikina wala kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo nilikuwa kwa sababu ya kusali kule, na niliamini ya kwamba, na nilikuwa nikisali kawaida, sio kusali sana. Nilisali sana nilipokuwa chuo kikuu, sababu mimi nimeokoka mwaka 2008. Nilipokuwa chuo kikuu nilisali sana na kweli nilisali sana, nilikuwa ni mtu wa kusali na mikesha, na baadhi ya rafiki zangu wengi ambao tulikuwa katika ile grupu letu la kwenda kusali mountain, watu wanakumbuka wengi sasa hivi tayari ni wachungaji na ni wachungaji wakubwa sana katika nchi hii, na wanafanya kazi kubwa sana ya Mungu kwa miujiza, kwa unabii na kazi kubwa sana ya Mungu inaendelea. Kwa hiyo mimi nikapata ubilionea na kiukweli nilitokomea kusikojulikana na kuwa na jeuri sana ya fedha, nikiamini kwamba Mungu ananisaidia tu, lakini mambo hayako hivyo ndugu yangu. Tunapaswa kumwomba Mungu kila wakati na tunapaswa kunyenyekea kila wakati. Kwa nilikuwa na jeuri, ndio maana Mungu aliweza kunidhibiti na kuweza kunishusha mpaka chini sana. Adhaniwaye naye yeye ajikwezaye atashushwa na ajishushaye atakwezwa. Kwa hiyo nilishushwa mpaka chini kabisa kwenda kwenye kuombaomba, ndipo niliposema umaskini ni mbaya na nimeuchukia kwelikweli. Imenisaidia nini? Hiyo imenisaidia kabla ya kupata changamoto nilikuwa na jeuri, nilikuwa na kiburi, lakini baada ya kupata changamoto nimeibuka after. Sasa nimeibuka nikiwa mnyenyekevu wa hali ya juu. Yani ilifika sehemu nikasema kwamba Mungu kwanza, vingine vyote baadaye. Ilifika sehemu kwamba Mungu kwanza, pesa, mali, dhahabu, vyovyote vile ni baadaye. Kwa hiyo Mungu kwanza. Hiyo ni confession ambayo iliweza kunisaidia katika maisha yangu na ni confession ambayo imenisaidia na imenifanya ilikuwa Mungu ananipima kutaka kujua namna gani ambayo naiabudu pesa zaidi kuliko kumwabudu yeye, na nimekuwa nikithamini pesa zaidi kuliko Kumthamini yeye. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba bila ya kunipitisha katika mchakato wa miaka 2, kunivuruga kabisa katika ishu ya kiuchumi na kunishusha kwenda katika hali ya chini kabisa ya yule mtu wa chini, ya yule mtu wa kukosa pesa ya kula hata buku. Pale ambapo unasema buku si pesa, na sio mimi nakwambia hata jero sasa hivi ni pesa, kwa sababu kipindi kile nilikuwa naona kwamba chochote nilichokuwa nakitaka nilikuwa nakipata by any time, by any means. Kwa ni kitu ambacho Mungu alikuwa akinifundisha, kitu ambacho Mungu alikuwa akinitengeneza katika hicho hilo swala, katika ishu ya kifedha. Kwa kweli nimeokoka, kwa kweli nimeokoka katika swala zima la kifedha. Kama nisingepita katika hiyo kipengele nisingeweza kujua, na still bado ningekuwa naamini ya kwamba unajua, mwenye fedha anaona kwamba kila kitu kilicho mbele yake inawezekana, anaamini kwamba everything can be done, even uhai, hata chochote kile, yani anaamini kwamba akishakuwa na pesa, lakini hapana, bado Mungu ana kazi kubwa sana na Mungu ana nguvu kubwa sana katika maisha yetu. Yeye ndio anayeamua ampe nani na amnyime nani, ndio anayeamua uzima na pumzi yako. Nimepita katika hicho kipindi ambacho imenijulisha, nilizama nikiwa najua kwamba na watu wengi sana ambao wananizunguka ambao wanaweza kanisaidia muda wowote, kwa sababu ilikuwa naweza nikapiga simu kwa mtu nikamwambia nahitaji milioni 200 na akanitumia, nahitaji milioni 100 na akanitumia, nahitaji milioni, yani anything I want nilikuwa naweza kupata. Lakini nilipofika katika hicho kipindi cha changamoto, nimeibuka saizi kwa kujua ya kwamba katika upande wa marafiki huwa wanakimbia katika hicho kipindi. Hata wale ambao walikuwa ni marafiki kindakindaki huwa wanakimbia kwa sababu huna pesa, huna status, huna kitu chochote. Imenifundisha ya kwamba pia Mungu ndio kila kitu. Hiyo sikatai. Imenifundisha kwamba Mungu bado ni kila kitu. Kwa hiyo kuanzia Januari mpaka Disemba ni Mungu, kuanzia Januari asubuhi mpaka jioni ni Mungu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni Mungu. Mungu yeye ni kila kitu katika maisha. Mali, pesa, marafiki na chochote kile si huwa vinaondoka na vinakimbia na unabakia wewe peke yako na Mungu wako. Kuna msemo unaosema kwamba kuna time inafika kwamba unabakia ni wewe na Mungu, kila kitu kinaondoka. Ndio kipindi hicho sasa. Kwa hiyo before nilikuwa najua kwamba kwa wingi wa marafiki niliokuwa nao I can do anything kwa sababu nina jeshi kubwa, lakini hapana, sio kweli. Kwa sasa nimeibuka nikijua kwamba sio kweli. Kuna time ambapo inafika unasimama wewe na Mungu wako. Kwa hiyo nani ambaye wa kupambana naye zaidi na kuhakikisha kwamba una ukaribu naye wa karibu zaidi ni Mungu kwanza, kabla ya hivyo vitu vyovyote. Nimejifunza kitu kimoja kwamba katika maisha ya kwamba anything can happen anytime. Ukiwa na jeuri, Mungu anaweza kukushughulia muda wowote. Kumbuka nimekuambia niliwahi kulazwa na ilikuwa ni pumzi, napambania pumzi katika hicho kipindi. Nilikuja kujua kwamba Mungu anaweza akachukua uhai within a second, na nilikuja kujua ya kwamba pumzi ambayo Mungu anatupa ni ya thamani sana. Ndipo hapo utakuja kuelewa kwamba kwa nini imetupasa tumtafute yeye sana kuliko kitu kingine chochote. Imenijulisha hivyo, nimekuwa na nidhamu, huwezi kuniambia kitu chochote. Imefikia sehemu saa hizi ni kabla ya kitu chochote kile ni Mungu kwanza. Asubuhi ni Mungu kwanza, mchana ni Mungu kwanza, jioni ni Mungu kwanza, yani ni Mungu kwanza katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu if I mess up in anything, anything can happen. Kwa hiyo Mungu kwanza, Mungu kwanza katika uhai, katika maisha yako, katika kila kitu chochote. Kabla nilikuwa sijui, lakini nimekuja kujua ya kwamba duniani kuna nguvu mbili ambazo zinaongoza katika maisha yetu na shughuli zetu. Kama sio utakwenda kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, basi utakwenda kwa upande ule mwingine wa Ibilisi ambaye tuko shimoni. Nimeweza kujua kwamba kote kuna wachungaji na kote kuna wahubiri na injili inaenezwa, na injili ya upande wa pili na injili ya Mungu aliye hai. Kwa kuna nguvu mbili ambazo zinatuongoza na hizo nguvu zote zina walimu na wachungaji wake. Katika mafanikio kuna wakati unapigwa ili ushuke chini ili Mungu pia aweze kucheki kwamba unaweza ukastahimili vipi. Kwa hiyo nimeibuka nikijua ya kwamba kuna level ya maisha wakati na niko na fedha, niko vizuri, niko na fedha, yani niko vizuri of course, nilikuwa najua kwamba ni just ni kufanikiwa ni kwa neema na mipango ya Mungu tu, na wengi ndio maana sasa Biblia inasema sio kila mtu anayetaja Bwana Bwana ndiye atakayeingia mbinguni. Ni kweli wapo wengi ambao wanataja Bwana Bwana, lakini at the same time wanaenda waganga kienyeji, at the same time wanaenda kuroga, ambacho kitu kwa imani zetu wote, imani ukienda imani ya Wakristo, ukienda imani ya Waislamu, ni vitu ambavyo hawakubaliani navyo. Kwa hiyo hizo nguvu zipo na zote zinakusaidia na yote ni miungu ambayo inakusaidia, kwa utachagua wewe unaenda kwa Mungu yupi. Lakini msimamo ni ule niliowaambia tangia mafundisho huko awali kwamba chagua Mungu katika jina la Kristo Yesu, ndio Mungu wa kweli, ndiye atakayekusaidia katika kukuvusha katika kipindi hicho chote. Usikate tamaa. Vishawishi ni vingi katika kipindi hicho, utashawishiwa kwa namna mbalimbali, utashawishiwa kwa namna ya kama Yesu ambavyo alijaribiwa kile kipindi, akaambiwa fedha na mali na kila kitu nitakupa ukinisujudia mimi, na akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Na ni kweli imeandikwa kwamba fedha na kila kitu ni vya Mungu, ni mali na dhahabu na kila kitu ni vya Mungu. Ni kweli hivyo, lakini Mungu wa dunia pia anawapa walio wa kwake, na Mungu wetu sisi wa mbinguni pia anatupa tulio wa kwake. Na ni mambo yapo, na marafiki ambao walikuwa wakishawishi ya kwamba bwana umeanguka kwa sababu ya pesa ulikuwa unashika kienyeji, hebu twende kidogo tukaage nyumbani, hebu twende tukafanye hivi na vile na vile, lakini ni tayari mimi nilikuwa nimefikia kipindi ambacho nilikuwa nasema bora nipoteze kila kitu, lakini sio kumwacha huyu Yesu. Kwa hiyo hiyo ndio nilichokuwa nimekiri na ulikuwa ni ukiri wangu ya kwamba nipoteze anything lakini sio Yesu. Kwa hiyo nilikuwa nikiwakimbia na wengi wanajua niliwakimbia kweli kweli kwa sababu ya imani na nini ambacho mimi nilikuwa nakiamini. Na nashukuru Mungu kwamba kweli ameweza kujionyesha kwamba yeye anaweza, na mchakato wake ni mrefu, lakini una mafunzo ambayo yanakupitisha katika kipindi kizuri kweli kweli. Jambo lingine ni kwamba wakati wa before sijapita katika huu mchakato, of course ulikuwa naweza kuishi maisha ambayo ukweli unaamini ya kwamba you can do anything na unaweza ukaonana na mtu yoyote na unaweza ukafanya kitu chochote, lakini kwa sasa imenifundisha ya kwamba hapana, Mungu kwanza, kila kitu baadaye. Mungu kwanza, kila kitu baadaye. Kwa hiyo ndio maana nasema namshukuru Mungu kwa kuwa amenivusha na akanipitisha katika hizo changamoto. Nimekuja kuona kwamba kipindi kama hicho Mungu before unakuwa na watu wengi ambao wanakuwa ni marafiki lakini sio marafiki vile, lakini Mungu ameweza kuinua sasa watu wa kweli ambao babu zetu walikuwa na baba zetu walikuwa na wale wanasema marafiki wa kufa na kuzikana. Kabla ya changamoto unaweza ukaona kama watu wote ni wakufa na kuzikana, lakini hapana, ni wachache katika hao. Na cha ajabu kwamba Mungu huwa anainua wengi ambao ni destiny helpers, ambao wanainuka kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Kwa mimi nimeprove hiyo kitu kwamba ni kweli hiyo kitu kipo, Mungu huwa anainua destiny helpers na wanakuja kukusaidia kukuvusha. Wako wengine watakusaidia kisaikolojia kwa ajili ya kutia moyo tu, wako wengine watakusaidia kifedha, wako wengine watakusaidia vyakula, wako wengine ambao watakuwa tu karibu na wewe kuhakikisha kwamba uko salama na maisha yako yanaendelea na kusogeza hapa na pale. Kwa hiyo hiyo ni kipindi ambacho nimejifunza, lakini kuna kipindi ambacho pia Nimeweza kuona ya kwamba kuna nguvu kubwa ambayo Mungu huwa analeta baadhi ya watu ambao wanaweza kusaidia. Mfano mimi kulikuwa kipindi hicho Mungu amenitaka Mungu anabadilisha aina pia ya marafiki na watu ambao kuweza kusaidia kipindi hicho. Kipindi hicho mimi ni kipindi ambacho wachungaji wengi sana ambao ndio walikuwa marafiki zangu sana, ni wachungaji wengi na walikuwa karibu na mimi. Nashukuru Mungu ya kwamba nilijenga nyumba kubwa ambayo katika ile nyumba nakumbuka nilisema kwamba kuna baadhi ya chumba kitakuwa kwa ajili ya wageni, lakini wageni kwa najua ni wageni tu wa kawaida wakuja na lakini nashangaa kipindi ambacho nimepata changamoto, kipindi ambacho nikasema kama yule mwanamke wa Sarepta ambaye alikuwa amesema alimkaribisha nabii Elia katika nyumba yake na akaweza kuwa akimpikia chakula, na pamoja na kwamba yeye hana, lakini aliweza kuwa akimpikia chakula, akiweza kuhakikisha kwamba amelala pazuri, amekula na ameweza kuenda. Lakini tunaona kwamba siku ya siku nini ambacho iliweza kumsaidia. Ndivyo na mimi nilisema baada ya kufika katika changamoto, nikasema kwamba hichi chumba nakiweka special kwa ajili ya wachungaji wanapokuja ile eneo nililokuwepo, wachungaji wanapokuja katika ule mji, basi wakifika pale wafikie kwangu, ni kama vile hoteli yao, ni kama vile ndoloji, wafikie pale, watakula, wataoga, wataomba pale, wataondoka. Lakini kitu hicho kilikuwa ni baraka kubwa sana kwangu. Nilikuwa nimeweka tu, na walikuwa wanakuja wachungaji pale pale, wachungaji wakija kwa ajili ya swala la semina, nilikuwa nawakaribisha. Wakija kwa ajili ya kufika tu na shughuli zao pale katika ile eneo, nilikuwa nakaribisha, jamani, njooni mkae nyumbani kwangu. Walikuwa wanakuja. Katika huo ukarimu ambao nilikuwa nikifanya, nimemuona pia Mungu katika baraka ambazo wale watumishi wa Mungu walikuwa wakiziacha pale nyumbani. Kwa kweli nimeona, nimejifunza vitu vingi sana, sio tu vinaandikwa katika Biblia, lakini ni kwa uhalisia vitu vinatokea. Kwa nilikuwa mimi pia kimbelembele katika kuwakaribisha watumishi wa Mungu katika kuja nyumbani na kuweza kukaa pale, watapikiwa chakula kile kile ambacho tunachopika sisi, na wao watakula, watashiriki pamoja na sisi, lakini wataacha baraka na watatuombea pia. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kuvuka katika hicho kipindi na kujifunza hayo mambo yote, kujifunza kuwa unyenyekevu, kujifunza kuwa binadamu, kujifunza kumtegemea yeye. Lakini kuna kikubwa pia ambacho katika hicho kipindi alifundisha babangu mmoja wa kiroho, ishu ya sadaka. Ishu ya sadaka, na hicho kipindi ni kipindi kama umewahi kuona kwamba Ibrahimu alikuwa na mtoto pekee mmoja peke yake, na akaweza kutoa sadaka hiyo kwa Mungu peke yake kwa moyo wote, na Mungu alimbariki sana na kumpa ile kondoo. Ndipo ambapo na mimi kuna siku mchungaji mmoja wa Mungu alinifundisha hicho kitu na kilileta matokeo makubwa. Ni kipindi ambacho kwa kweli nilikuwa na hali mbaya na madeni na changamoto, lakini nikawa nimepata fedha yangu fulani. Hiyo fedha nikasema hii sasa inaweza ikanisaidia katika kufanya jambo, lakini ghafla akawa mtumishi wa Mungu yule akaniambia amepewa neno na Mungu kwamba kuna moja mbili tatu, na hicho kitu inatakiwa, na kweli inatakiwa kwa ajili ya kuokoa kazi ya Bwana, ilikuwa sehemu fulani inaenda kupotea. Kwa hicho kiasi nilichokuwa nacho ndio hicho hicho, kwa ilibidi nikwangue kwenye account kila kitu, na ndio mimi nilikuwa nimepata, nikasema si itanisaidia, lakini hicho hicho ndicho Mungu alikuwa anakitaka. Nilikitoa kwa machozi. Yaani ni kweli sadaka ile ilikuwa inauma. Kwa kweli Mungu kweli kile kile kizuri na yeye ndio alikuwa anakitaka. Kwa hiyo nikakitoa nikakipeleka kwa mtumishi pale, na ikaweza kweli kuokoa ile kazi ya injili ambayo ilikuwa inataka ife mahala pale. Na ukweli ilikuwa ni muda umepita, lakini matunda yake ambayo nimekuja kuyaona. Wengi mnazoea kwamba eti unapanda na unavuna kwako kwa Mungu. Hapana, formula ya Mungu haiko hivi. Usije ukajua kwamba ukitoa leo basi kesho unapata. Hapana, unaweza usione hapo ukaona kwa baadaye, lakini naona sasa hivi matunda yake ya ile sadaka ambayo nilikuwa nimeitoa kwa ajili ya kutetea kazi ya Bwana. Kwa hiyo nimejifunza kwamba sadaka ina nguvu mno, sadaka ina nguvu mno. Ndio maana unakuta wengine wanatoa sadaka za wanyama, kafara mbalimbali Damu, lakini sisi hatuna haja ya kutoa damu kwa sababu tayari Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Damu yake iliyomwagika pale msalabani inatosha kabisa kumaliza kila kitu, kwa haina haja tena ya kuweza kutoa damu nyingine. Kwa napenda kushukuru sana Mungu kwa kuweza kunipitisha na kunifundisha somo la namna hiyo, somo la sadaka, somo la unyenyekevu, somo la kumtegemea yeye katika kila jambo. Miaka 2 ambayo imekuwa ni ya chuo kikubwa sana, na kile chuo nimebeba vitu vingi ambavyo sasa naweza nikamsaidia mtu yote ambaye wa jamii wa aina kama mimi ambaye ameweza kupita aidha katika changamoto za kiuchumi au katika changamoto za kiafya, nikampa ule ushuhuda ambao ni halisi na ni ukweli kabisa, sio kutungwa wala wa kupikwa, ni ule ambayo mimi nimeweza kumuona Mungu katika hicho kipindi. Niliweza kujua kwamba kwa nini watu wengi huwa wanakwenda kujinyonga hasa wanapokuwa wamedondoka katika kipindi cha uchumi. Mimi nilikuwa bilionea lakini nilikwenda mpaka sifuri. Sio milionea, ni bilionea, lakini nilikwenda mpaka sifuri. Lakini Mungu hakuweza kuniacha na alikuwa pamoja nami, akanifariji, akanisaidia katika kupita katika hicho kipindi. Wale watu wanakwenda kujiua kwa sababu hicho kipindi kunakuwa na ushauri mwingi mbaya, lakini pia na ibilisi anakuwa na mahubiri yake anayokuhubiria ya kukatia tamaa. Mtu anaona kwamba hakuna chochote na wanakosa msaada. I say, ukiona mtu amepata changamoto ya namna hiyo, kaa karibu naye, mshauri, kuwa rafiki, mfanye aweze kujua kwamba Mungu bado yupo, asikate tamaa. Kwa maana mimi nimeona na nimeweza kupita katika kipindi kibaya sana, lakini Mungu ameweza kunisaidia na nashukuru Mungu kwamba sikuweza kupotea katika hilo bonde na ameweza kunivusha kama sababu yeye ndiye alikuwa ni mchungaji wangu. Kwa hiyo nimejua kwamba kwa nini wale watu huwa wanapotea. Mtu anapokuwa katika stress, katika wakati mgumu, katika mawazo fulani magumu, I say, msaidie, mtoe katika ile hali asiweze kukata tamaa. Usimwache akawa mtu wa kujifungia, wa kukaa ndani peke yake peke yake. Ukiona mtu msaidie, mpe moyo, mtie moyo, muongoze akwende kanisani, kwa sababu kule ataweza kusaidika. Pale ambapo anaendelea kusikiliza maneno ya watumishi wa Mungu yanamsaidia katika kumfariji na kumrudisha kuwa binadamu tena. Kwa hiyo hiyo kitu pia nimeweza kujifunza. Kipindi hichi napenda kushukuru sana Mungu kwa mambo yote. Napenda kushukuru sana Mungu kwa mambo yote, kwa maana nasema tutakuwa mkia bali tutabakia kuwa vichwa. Nashukuru Mungu ya kwamba bado ni kichwa sio mkia, na nashukuru Mungu ya kwamba tunaweza kupita na kuweza kubeba ushuhuda kwa ajili ya kuweza kusaidia wengine ya kwamba inawezekana. Inawezekana ukawa from zero na ukaenda kuwa hero tena. Inawezekana kuanguka, wasema kuna wimbo wasema kuteleza sio kuanguka, kwa maana ya kwamba usikate tamaa ukadondoka ukajiachia moja kwa moja. Inuka, songa mbele, Mungu atakusaidia. Kama ambavyo uliweza kudondoka ndivyo utakaweza kuanguka, kuamka, na kama ambavyo uliweza kuteleza ndivyo utakaweza kuamka, na Mungu ataweza kusaidia katika kuvuka. Napenda kushukuru sana lakini pia wachungaji mbalimbali ambao walikuwa pamoja nami katika kipindi chote cha miaka 2 ya kupata changamoto, ambapo hawakuweza kuniacha. Nilikuwa nikiwasumbua sana sana kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya mafundisho mbalimbali, kwa ajili ya kupata miongozo mbalimbali. Na wachungaji wengi, manabii wameweza kuwa msaada mkubwa kwangu mimi katika kuweza kuniombea na katika kuweza kunifanya niweze kuvuka katika hicho kipindi. Kwa kweli hao watumishi wa Mungu wanafanya kazi kubwa sana sana sana. Leo hii ni wachungaji wengi ambao walishughulika katika kuweza kuokoa jemedali pande la mtumishi kama mimi. I say kitu ambacho walikuwa hawajui wanachokifanya ni wamefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu nilianguka nikiwa na mdhaifu sana, lakini kwa ajili ya wao kuwa nimeshika mkono niweza kuinuka nikiwa jemedali, nikiwa na nguvu ambayo sio ya kawaida, sio ya kawaida. Nashukuru Mungu kwa kuwa wachungaji na watumishi wa Mungu wameweza kunisaidia, na kupitia wao wameweza kunisaidia hata kile ambacho hicho ninachokiona sasa, ya kwamba naweza kuwa na kufikishia maneno na kufikishia jumbe mbalimbali za kuongoza kutoka kwa Mungu. Ni kwamba nilikuwa msomi na mfanyabiashara, lakini wakati na before, lakini sasa niweza kuinuka nikiwa msomi, mfanyabiashara na mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinapigwa Kikubwa ambacho ni hiki cha kuwa mwalimu wa neno la Mungu katika kuwaeleza watu kweli iliyo sahihi na mafundisho yaliyo sahihi ya kwamba namna gani ambavyo unaweza kutumia Mungu aweze kusaidia na kuweza kufanikiwa. Na hii inaenda sana sana kwa vijana, inaenda sana sana kwa matajiri wenye pesa, kwa sababu kuja kugundua asilimia kubwa ya matajiri kuna nguvu nyingine ambao wanatumia kuweza kuwasaidia kuweza kufanikiwa. Lakini hii sasa itakuwa ni mafundisho kwao ya kwamba nguvu ya Mungu inaweza pia kukusaidia na ukawa tajiri mmoja mkubwa sana na ukawa na fedha ambayo sio ya kawaida, hata hao wanaokwenda kule wasikufikie, na wewe fedha yako ikawa ni ina amani na ya amani kuliko unavyoelewa. Hivyo nashukuru sana kwa wachungaji na watumishi wa Mungu, lakini pia nashukuru sana kwa familia ambao wamekuwa wakinivumilia kipindi ambacho kama baba, kama mtoto nimekuwa nikipita katika changamoto, lakini wao wameweza kuwa wavumilivu, nimewasumbua kwa wazazi, watoto, familia yangu nyumbani, wako wakinivumilia katika changamoto mbalimbali ambazo walikuwa nikipita. Kiukweli Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, na Mungu wa mbinguni ataweza kuwalipa sawa sawa na kazi mliyoifanya ya kuweza kulinda hii jemedari pande la mtu ambaye alikuwa akiandaliwa na kutengenezwa. Mungu atawabariki sana sana sana. Kazi yenu sio ndogo, mmefanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kuna kipindi ambacho ilikuwa kishindwa, kuna baadhi ya marafiki ambao hao hawakuwa tayari hata kukaa mbali na mimi, walikuwa kila siku wakinisaidia na kunitafuta, ni wachache sana, tofauti na niliwahi kuambia nilikuwa nakaribia majina 1,000 kwa phone book, lakini katika hayo kuna marafiki wachache sana, hawazidi wanne watano, ambao hao walikuwa na mimi mpaka hii leo, ambapo sasa naweza kusema kwamba Mungu amefanya. Hao jamaa hawakuwahi kukaa mbali na mimi hata kidogo, japo wako wengine wengi sana ambao walikimbia, lakini hao hawakuweza kukaa mbali na hawakuweza kunikimbia. Kwa chochote walichokuwa nacho waliweza kunisaidia, na kwa hata kwa mawazo, hata kwa kitu chochote. Na huwa kuna mtu mwingine ambaye ni rafiki yangu sana, naye anaweza kunisaidia hata pia muda mwingine kwa chakula kwa ajili ya familia, ambako mimi nilikuwa sijiwezi kabisa hata kuweza kununua chakula kwa ajili ya watoto. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa ameweza, walikuwa pamoja nami, kwa bega kwa bega pamoja nami. Haikuwa miaka rahisi kama unavyofikiria. Ilikuwa ni miaka ambayo mtu kama ningekuwa kukata tamaa, ningekata tamaa na nisingekuwepo leo hii. Nawaeleza haya kwa kuwa nataka mjue kwamba katika hichi kipindi huwa ni kigumu. Kama usipokuwa karibu na Mungu huwezi kutoboa. Hiyo sikukataa, huwezi kutoboa, sikudanganyi na kueleza ukweli. Kwa hiyo omba Mungu akuinulie watu, omba Mungu akuinulie wachungaji, omba Mungu ailinde familia yako, kama una familia iweze kuwa karibu na wewe na isikuache. Omba Mungu kulinda ndugu zako ambao wataweza kuwa karibu na wewe wasiweze kukuacha, wachungaji ambao watakuwa karibu na wewe, kuwa karibu sana na kanisa. Lakini Mungu kikubwa zaidi, Mungu mwenyewe katika jina la Yesu Kristo asikuache katika kipindi hicho. Kwa hiyo nasema asante sana Mungu, asante sana. Nashukuru Mungu Baba wa mbinguni kwa kuweza kunivusha. Nilikuwa nikiomba kwamba Mungu, naomba katika kipindi hicho nitakachopita nisiweze kuamka nikiwa na ugonjwa wowote wa kudumu. Hicho kitu nilikiomba na ndivyo ambavyo imekuwa katika jina la Yesu Kristo, kwamba napita lakini nisiweze kupata ugonjwa wowote wa kudumu. Wako ambao wanapata magonjwa ya vidonda ya kudumu, wako wanapata magonjwa ya moyo, wako wanapata magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kusababishia shida hata wanapokuwa katika kurudi, wanaweza kupata changamoto na ikawapoteza kabisa. Lakini mimi nilimwomba Mungu Baba wa mbinguni nisiweze kupata magonjwa ya kudumu, ili katika utu uzima wangu niweze kuenjoy na kusifu jina lake nikiwa mzima wa afya na kuhubiri neno lake nikiwa mzima wa afya. Nashukuru hicho ndicho ambacho kimekuwa naamini, na namshukuru Mungu sana sana sana. Mungu Baba wa mbinguni awabariki wote waliohusika kwa namna moja au nyingine, shika mkono katika kipindi hicho, mwezi wa Disemba, mwezi wa shukrani. Mimi nami pia naweza kuwashukuru Nashukuru Mungu, nashukuru ndugu, nashukuru familia yangu, nashukuru jamaa zangu, nashukuru marafiki wote ambao walikuwa karibu na mimi katika hicho kipindi. Nimetengeneza kitu ambacho kitakwenda kuwafundisha watu wengine ili waweze kuvuka salama. Naamini katika jina la Yesu Kristo hakutakuwa baada ya mimi kutoka, hakutakuwa na mtu mwingine yeyote ambaye atakufa kwa sababu kujinyonga kwa sababu ya madeni. Hakutakuwa na mtu yote kujinyonga kwa sababu shida ya kupata changamoto kama ambazo kudondoka kiuchumi. Hakutakuwa na mtu yoyote ambaye atakata tamaa kwa sababu eti marafiki wamemkimbia, sio kwa sababu nani wamemkimbia katika kipindi cha shida. Naamini katika hili nitaweza kuwafundisha hao na wataweza kufanikiwa. Yapo mafundisho mengi ambayo nakuja nayo mbeleni, ambao sasa tutakwenda kuchambua kimoja baada ya kingine, namna gani ya kuweza kuvuka katika kipindi kigumu cha changamoto. Mungu wa mbinguni aliyenilinda mimi katika miaka hii miwili ya kupita katika bonde la uvuli wa mauti, na Mungu aliyeniwekea shedi na ulinzi ambao unanilinda tangia hapo, kwa sababu sijainuka nikiwa mbovu, nikiwa na changamoto, bali ameniwekea ulinzi kunilinda dhidi ya ubaya, kwa sababu nimeweza kujua wabaya, nimeweza kujua watu wazuri. Kwa Mungu wa mbinguni ambaye ameweza kunilinda na kunifunika na ulinzi wa damu ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo, akulinde na atakulinda nawe pia, na utakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuwa pamoja mwezi huu wa 12, nenda kamshukuru mtu mmoja aliyekusaidia kwa namna moja au nyingine. Shukuru ndugu zako, shukuru rafiki, shukuru yoyote yule ambaye amekuwa msaada katika kufanikiwa kwako, katika kufika kwako wewe hapo ulipo. Hata kwa kusema tu asante, sio lazima upeleke kitu. Kama utapeleka kitu basi itakuwa ni nzuri zaidi, lakini hata kwa kupiga simu tu na kusema asante, kwa kweli umekuwa ni faraja kwangu, umekuwa ni msaada wangu katika kuweza kufika hapa nilipofika. Kwa kweli hiyo ni baraka kubwa sana kwa Mungu wa mbinguni na kwa binadamu pia. Na pia ni kipindi cha kumshukuru Mungu. Hakikisha katika mwezi huu umekwenda kumshukuru Mungu kanisani kwa namna moja au nyingine, kwa maana yeye pekee ndiye mtoaji, yeye pekee ndiye mlinzi wetu, yeye pekee ndiye baraka yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shalom, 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 shalom. Asante.